Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi la abghi bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala thumma as-salatu ala khairil wara wa ala sadatina alihi wa sahbihi al-fudala thumma amma ba'du. Wapenzi katika imani, katika muda huu mchache ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukusanya katika sehemu hii na katika wakati mtukufu, nyakati za saumu ndani ya mwezi mtukufu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada zetu, atukubalie maombi yetu na tujalie kuwa miongoni mwa wale watakaorehemewa na kupata fadhila za mwezi huu mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anwani ya mazungumzo yangu katika dakika hizi chache, mazungumzo yatabeba anwani inayoitwa tauhidi ndilo jambo bora zaidi Muislamu anatakiwa kushikamana nalo. Tauhidi manake kwa lugha yetu ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maana ya kumpwekesha ni kumjalia Mwenyezi Mungu wa pekee katika sifa zake, kumjalia Mwenyezi Mungu wa pekee katika ibada. Na ibada ni neno pana kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, al-ibadatu huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah. Hii taarifu ni taarifun jami'un mani'un. Kwa nini kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo bora zaidi analotakiwa Muislamu kushikamana nalo? Kwa sababu nyingi mno. Moja wa sababu hizo, tauhidi au kumpwekesha Mwenyezi Mungu ndio sababu ya ujio wetu katika hii dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuleta katika dunia hii isipokuwa lengo ni moja, kama alivyosema mwenyewe Jalla fi ula fi muhkami tanzil, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun, na sikuwaumba wala sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi, illa liya'buduni, mimi. Hapa Allah ajalia kwamba ibada ndio sababu ya ujio wetu katika hii dunia, na ibada si kuelekeza kwa chochote kile, kwake Mwenyezi Mungu peke yake. Na kama tulivyosema katika taarifu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, al-ibadatu huwa ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yardah. Ibada ni jina lililokusanya kila anachokipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anakiridhia, kwa sababu yawezekana Mwenyezi Mungu Akapenda kitu na asikiridhie wewe kukifanya. Hili linawezekana, na inawezekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakutendea kitu kinachokuudhi wewe, lakini kwa rehma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kukawepo na maslaha mengine baadaye. Kumbe ibada tauhidi, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndilo lengo la ujio wetu hapa duniani. Jambo la pili, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya kuwatuma mitume. Hakuna mtume aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa aliambiwa, alifunuliwa, akawafikishie umati wake kwamba wampwekeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana yoyote anayestahiki kuabudiwa isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa tauhidi basi hauna kitu. Huna sala, huna saumu, huna zaka, huna hija. Ukikosa kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana tukatofautiana juu ya hukumu ya mtu aliyeacha kufunga saumu kwa makusudi, lakini hajakataa, hajakanusha uwajibu wake. Yawezekana tukatofautiana juu ya mtu huyo. Yawezekana tukatofautiana juu ya mtu ambaye ameacha kutoa zaka ikawa hajakanusha uwajibu wake. Yawezekana tukatofautiana juu ya mtu ambaye takasala kati ya uvivu katika jambo la kwenda hija, lakini hajakanusha uwajibu wake. Yawezekana tukatofautiana juu ya jambo muhimu sana ambalo ni swala, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imaduddin faman tarakaha faqad hadama ad-din. Sala ni nguzo ya dini, ataiacha ameuvunja dini, amebomoa dini yake. Yawezekana tukatofautiana juu ya mtu huyu, midhali hajakanusha uwajibu wake. Ama yule aliyekanusha uwajibu wake hatuna khilafu naye, ila atakapokuwa katika hali fulani, baadhi istithnaat, baadhi ya watu, na hawa ni zama za fatwa. Lakini je, inawezekana tukatofautiana juu ya mtu ambaye amekataa kutamka la ilaha illa Allah hali ana uwezo? Mtu amekataa kutamka la ilaha illa Allah hali ya kuwa ana uwezo, hana udhuru. Nikisema udhuru, ninatoa watu ambao wapo katika ikrah, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Hawa tunawaweka pembeni. Kinyume cha hawa hatuwezi kutofautiana juu ya mtu aliyekataa kusema la ilaha illa Allah kwamba si Muislamu. Hili haliwezi kutokea. Ina maana kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nguzo na ni msingi pekee ambao juu yake imejengwa dini yote kwa ujumla. Msingi huu ukikosekana, dini inaanguka yote kwa ujumla. Umesali, umefunga, umesaumu, umehiji, umezaki, umetoa zaka, maisha yako mazima miaka 70 umepewa katika uhai wa dunia, imefikia pahala ukaenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala siku moja tu na dakika moja, unatoka katika Uislamu na amali zako zimesimama, na ukifa katika hiyo hali wewe ni motoni milele. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kumpwekesha Allah Ni nguzo isiyotakiwa kuondoka kwa Muislamu yoyote yule. Kumbe jambo hili lina umuhimu zaidi. Lina umuhimu zaidi, na umuhimu zaidi haina maana ya tafdhil, bali ndio msingi tunatakiwa kuwa nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Hatujamtuma mtume yote yule ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla yako, isipokuwa tulimfunulia, tukamuhusia, tukamuagiza, akawaambia umati wake kwamba wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wampwekeshe katika ibada. La ilaha illa ana, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi Allah, fa'buduni, hivyo elekezeni ibada zenu zote kwangu mimi Allah. Hili si kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam peke yake, bali kwa umati wote uliopita, nyumati zote zilizotangulia. Kila mtume aliyekuja kuanza kwa Nabii Nuhu alayhi salam mpaka kufika kwa Nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wote walipewa ujumbe huu. Na kutokana na uzito wa jambo hili, Mtume sallallahu alayhi wasallama amechukua miaka 13 akiwafundisha watu pale Maka. Sisemi wiki 3 au wiki 13 au siku 13, miaka 13, 12 mara 13, Sheikh. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwafundisha watu wa Maka namna gani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuwatoa katika ibada zingine ambazo hazifai kuelekeza kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo, tauhidi ni jambo ambalo Waislamu hatutakiwi kuachana nalo. Ukicheza na imani yako, ukicheza na jambo la kumpwekesha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tambua unacheza na dini yako kwa ujumla, hatimaye unaielekeza nafsi yako katika moto wa Jahannama ambako huwezi kutoka milele. Na hapa kwa kumalizia malizia, nikumbushe ndugu zangu, dua, walinganiaji au walinganizi, sawa wawe ni upande wa wanawake kina mama au wawe ni upande wa wanamume, nikumbushe kitu muhimu sana. Tumekuwa ni wengi wa kufanya dawa, lakini matunda yakuwa madogo. Fama sabab? Ni ipi sababu? Tujitazame katika mfumo wa dawa, yawezekana ikawa tunakosea njia za dawa. Ikiwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 13 akifundisha imani na tauhidi ya watu, ahkamu ambazo zilizokuja zikiwa na maana ahkamul amaliya zilikuwa ni chache zama hizo, na zama hizo wakisali raka mbili tu, mpaka ilipokuja Mtume kupanda Mi'raji akaja na khamsi salawat, sala tano. Ama saumu zama hizo haijafaradhishwa, hawajafaradhishiwa watu zama hizo. Hija bado haijawa kwao ni faradhi mpaka miaka 13 ya dawa imekwisha, hija bado. Jihadi, طبعا nakusudia jihadi ambayo watu wamezoea, jihadu saifi, wa ila jihadi ni pana, bado. Haya yote tunayoyasikia, zaka na nini, bado hayajawa ni faradhi.
Watu bado wanajitolea kutokamana na masalihi yalivyo. Kwa muda wa miaka 13 Mtume akifundisha da'wa, lakini upande wa ulinganiaji wake alikuwa amemili sana, amebezi sana upande wa tauhidi. Namna gani watu wanatakiwa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili linatupa picha ya umuhimu wa jambo hili na umuhimu wa sisi kwenda sambamba na njia aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili tufaulu katika dawa yetu. Sina maana tuache ahkamu al-amaliya, la. Nina maana wakati tunakwenda na ahkamu al-amaliya tunasindikizana na kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nchi yetu bado ni aqalliya muslima. Waislamu wengi wanasilimu, watu wengi wanasilimu, lakini baada ya kusilimu wanakaa bila kuijua dini yao, bila kujua imani yao. Bali utawakuta waliokuwa wengi wanaosilimu wakati walipokuwa katika dini zao hizo wakiwa na imani kuu zaidi juu ya Mungu wao waliokuwa kimtakidi zama hizo, kutokana na kwamba walikuwa na zile juhudi na harakati za kuelekea sana katika makanisa na majumba yao ya ibada, lakini baada ya kusilimu kwao wamekosa kile chakula cha roho. Wamekaa kama watu walisilimu tu basi wakakaa na majina, sawa upande wa wanamume au upande wa wanawake. Hii ni kutokana na kwamba labda huenda dua tumelala upande wa kuzinua imani za watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomwagiza Muadh ibn Jabal kumwelekeza Yemen, alimwambia innaka taqdumu ala qaumin min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi ila an yuwahhidu Allah au ila tauhidillah. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi tauhidullah, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muadhi, unakwenda kuwaelekea watu, wale watu ni watu wa kitabu, basi hakikisha jambo la kwanza unalotakiwa kuwalingania kwalo wampokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi leo tumeishia katika shahada. Akishatoa shahada basi yeye na lake. La, wampokeshe Mwenyezi Mungu katika mambo yao yote, majambo yao yote, sawa yawe ni mambo ya imani. Mwenyezi Mungu ndiye anayedhuru, Mwenyezi Mungu ndiye anayehuisha, Mwenyezi Mungu ndiye anayenufaisha. Hili watu wanatakiwa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amwagiza Muadh ibn Jabal, na huu ndio msingi wa da'wa aliotuwekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tukitaka kufaulu. Fa in hum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah azza wa jalla qad iftarada alayhim khamsa salawat. Msingi wa da'wa yetu ndio huu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Tukitaka kufaulu twende sambamba na njia ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo ikiwa mabinti imefikia hatua wameacha manhaji yao, wameingia katika manhaji za Kishia, Rawafidha na Ahmadia na kadhalika, ni kwa sababu vifua vyao khalia, viko wazi. Ikiwa vijana leo utawasikia wanatangaza ushia, wanatangaza irafidha, vifua vyao viko wazi, vimekutwa viko wazi. Walipoingia hawa mabwana wakakuta majumba yako wazi haya, wamepata fursa za kuingia na kupenyeza zile imani zao. Wa alaihi, ikawa vifua vile vimepokea zile imani. Kumbe ndugu zanguni, tusimame kidete kwa lengo la kufikisha nukta hii muhimu ambayo Muislamu ndiyo ambayo imemjengea dini yake kwa ujumla. Kwa kumalizia, nimalize na kauli ya Bwana Mtume, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonesha umuhimu wa jambo hili alipomwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika surati Zumar, walaqad uhiya ilaik wa ila alladhina min qablik La in ashrakta la yahbatanna amaluk, la yahbatanna amaluk. Ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika tumekufunulia wewe kama tulivyowafunulia waliotangulia mitume waliotangulia, ya kwamba ikiwa utamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi matendo yako yanasimama. Huyu anaambiwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ulama wanasema mufassirun ya kwamba maneno haya kharaja ala sabili alfardhi, kharaja hadha alkalam ala sabili alfard aliftiradi, kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam si wa kumshirikisha Allah, lakini pamoja na hivyo anaambiwa laiti ingetokea ukamshirikisha Mwenyezi Mungu ewe Muhammad, basi matendo yako yangesimama, na si wewe peke yako, bali hata walokutangulia mitume tuliwaambia hivyo. Ikiwa matendo ya mtume yatasimama, mimi na wewe itakuwaje shekhe kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi na wewe itakuwaje? Mtume na daraja yake, mapenzi alivyokuwa na cheo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ambiwa ukikanyaga nukta hii kila kitu chako kinasimama. Waislamu tuwe makini na nukta hii, ni nukta muhimu sana ambayo inaweza kutupelekea sisi kuangamia iwapo hatutokuwa makini. Leo imefikia hatua mtu anapotaka kufanya biashara zake lazima kwanza akatafute matambiko, lazima aende kwa mganga, aende kwa kutafuta dawa, dua, eti dua za kufanya biashara. Ya akhi, barakallahu fik, wewe mwenyewe kutokana na ulivyo ukaribu wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweza kumwomba Allah na akakujalia katika yale majambo yako unayosimamia. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Wengine ifikie hatua achukue mali eti anapeleka kwa shekhe, shekhe azibarikie zile mali. Huyo shekhe yawezekana ikawa hata ni sababu ya kutofaulu kwako katika majambo yako. Unajuaje shekhe hana mali kama yako? Unajuaje shekhe huyu hatamani kama hatamani pesa yako? Aliyekwambia shekhe huyu ana baraka nani? Nani huyo? Kumbe Waislamu tuwe makini, tuwe makini. Ukitaka baraka, ukitaka riziki zidi, riziki yako iwe pana zaidi, ubarikiwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo moja tu, safisha imani yako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hili amelizungumza wazi wazi aliposema katika Surat Al-A'raf, walau anna ahla al-qura, baada ya kijiji kile kuangamizwa, asema laiti watu wa kijiji hicho, walau anna ahla al-qura amanu, laiti wangelikuwa waliamini watu wa kijiji hicho, wangelikuwa waliamini wakasafisha nyoyo zao, imani ikakita katika vifua, wattaqau, wakamwogopa Mwenyezi Mungu, wakaacha kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungaliwafungulia baraka kutoka mbinguni na zingine kutoka ardhini. Kwa sababu ya imani tu basi. Safisha imani yako, msogelee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jiepushe na fitina zote zinazoambatana na shirki, jiepushe na vishawishi vyote vinavyoambatana na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kina hiki na kile chokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema tungaliwafungulia baraka kutoka mbinguni. Ulama wanasema baraka hapa ni mawingu, labda angeshusha mvua, mazao yakapanda. Lakini pia kutoka ardhini, ndani ya ardhi kuna maji, ndani ya ardhi kuna dhahabu, ndani ya ardhi kuna alimasi mbalimbali. Kwa hiyo Allah asema tungaliwafungulia ardhi ikatapika na mbingu pia ikashuka, baraka zikatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakinnahum kadhabu, pale walipokuja kupinga, akhadhnahum bima kanu yaksibun, walipoiacha imani tuliwaadhibu. Muislamu, shikamana na imani yako, kwani tauhidi, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, ndio msingi pekee wa watu kukubaliwa ibada zetu. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha falanuhiyannahu hayatan tayyiba, yeyote atakaye tenda jambo jema, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, akatenda matendo mazuri, sawa awe ni katika wanawake, wanamume au ni mwanamke, sharti moja tu, wa huwa mu'min, baina alqausain. Mtu huyu atapata malipo gani? Falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa uhai na maisha yaliyokuwa mazuri. Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu asema hayatan tayyiba arrizqa, rizqan tayyiba, uhai uliokuwa mzuri ni riziki utakayopewa nzuri itakayokutosheleza na utahisi umetosheka. Wengine masahaba akasema hayatan tayyiba alqanaa, utapewa kutosheka kwa sharti moja tu, wa huwa mu'min, imani yako ikite katika kifua na uwe ni mwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu waumini, hili ni jambo ambalo ni muhimu zaidi, na Muislamu atakayeepukana na jambo hili basi atambue si Muislamu tena, hata kama atajiita yeye Muislamu. Lakini mithali umekwenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, umekwenda kutafuta manfaa ambayo hakuna anayeweza isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wengine, basi tambua wewe umetoka katika Uislamu, na kwa ajili hiyo mafikio yako yatakuwa ni mafikio magumu iwapo utakufa katika mazingira kama haya. Nikutakieni radhi kutokana na muda niliochukua, nimetumia muda mrefu, na kuombeni muweze kunisamehe katika hili na katika yale ambayo tumeyazungumza ikawa hatukuyazungumza ipasavyo. Sisi ni wanadamu na mwanadamu hakukamilika. Ama yale ambayo tumepatia kwayo si sisi bali ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwayo. Akhiran, niwakumbushe mashekhe zangu nukta muhimu tunachotakiwa kukifanya katika muda huu. Tujitahidi kuwasogelea vijana wanaosoma masomo haya ya kizungu. Hawa ndiyo jamii ya kesho. Tujitahidi sana kuingiza imani katika vifua vyao, ili hapo watakapofikia wao kumaliza hayo masomo wajue kuwa wanatakiwa kuihudumia dini ya Uislamu. Hili ni jambo la msingi tunatakiwa kulitumia. Lakini pia si hawa tu, hata wale ambao wapo katika ngazi ya serikali ni Waislamu, tunatakiwa kuwakusanya, kujalia semina kwa ajili yao tu peke yao, au kwa ajili yao na wanafunzi vijana wengine ambao ni wa kizungu. Lengo kubwa ni kupandikiza imani katika vifua vyao ili waweze kuihudumia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo walipo, kwani pale walipo ni fursa na ni sehemu kubwa na muhimu ya wao kuweza kuitumikia dini na hatimaye tukafaulu katika dunia na akhira, lakini pia nchi yetu ikapata mafanikio yaliyokuwa makubwa kutokana na harakati zao na ile sehemu ambayo wameisimamia wao. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.